Lazima, lazima, lazima yalipe. Mimi nataka nikwambie, ukiona mtu anakulilia kimbia, yaani kimbia. Ukiona mtu umemuumiza halafu anaanza kukulilia, mama yetu, kimbia. Hilo laana sio la kawaida. Usizoee kuwaumiza watu wengine. Bwana asifiwe. Usizoee kuwaumiza watu wengine. Kimbia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ikafika mahali yule mama akaomba, kalia, akasema tulipokuwa hatuna kazi tulikuwa tunaishi vizuri. Leo tuna kazi, mume wangu ana kazi, tunaishi kwa magomvi na shida na uchungu. Sasa Mungu, kama unanisikia maombi yangu, ondoa hiyo kazi. Mungu akaondoa. Akarudi nyumbani. Maisha yakaendelea ya ufukara na masikini. Yaani afadhali tuishi umasikini, tunakula mlenda, tunakula vidagaa, lakini hapa kuwe na nini? Kuwe na amani. Watu wana majengo, wana magorofa, wana mapesa yao, lakini unakuta pale ndani kwenye ndoa kimama kimenyorodoka hicho hicho fyuru, na kina kila kitu, lakini hakinenepi fyuru. Vitoto navyo nakwambia, vitoto vya tajiri, lakini nakwambia vimelamba huku, nakwambia yani fyuru kama vile wanalisha kweli kweli, lakini viko pale pale. Umeona mitoto ya masikini hailali hata kwenye neti, hailali chochote, yenyewe inakula tu, inakula tu vyote vile, maji hakuna kuchemsha, inakunywa tu, lakini unaona inavyofanyaje, imenenepa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuishi na watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja akafika mahali akasema, mume wangu kila siku anarudi saa 8 za usiku, saa 9, wakati mwingine asubuhi kuna kucha. Akaja kwangu. Akasema naomba muombee mume wangu. Nikamuuliza, unataka nimuombee alafu iweje? Au anarudi mapema. Saa ngapi arudi? Tukaanza kukubaliana kabla tuanze maombi. Au anarudi saa ngapi? Saa 12 au amesharudi. Arudi saa 12. Unataka arudi saa 12? Haya. Piga magoti, weka mkono. Naomba Mungu, mume wake na huyu dada amekuwa akimtesa sana. Anarudi saa 8 za usiku, wakati mwingine kuna kucha. Naomba arudi saa 12. Na mimi nikaishia pale. Na Yesu alisema vile vile, arudi saa 12. Mungu akajibu. Siku ya kwanza 12 yuko pale. Wanatazamana sasa. Wanatazamana sasa. Ni ugomvi ulitokea huko. Hilo ni ugomvi sio la kawaida. Si hawajazoea kutazamana kukaa pamoja. Sasa wafanyeje sasa? Ni ugomvi sio la kawaida, kipigo. Mama anakuja sasa, sasa mchungaji uniambia umeomba arudi saa 12. Mbona sasa mimi napigwa? Nikamwambia haya, kwa hiyo kwani wewe ulisemaje? Sio ulisema nikuombee arudi saa 12. Sasa anarudi. Anasema anarudi saa 12, lakini hicho kipigo sio cha kawaida. Nikamwambia ulikosea. Ulikosea. Arudi saa 12 ili afanye nini? Sio kama mnanielewa. Arudi saa 12 ili afanye nini? Mwambie arudi saa 12 asome neno, akashuhudie, aende kwenye jumuiya, aende kwenye kwaya, aende kwenye fellowship, aende wapi? Mwambie hivyo. Sasa hujamwambia chochote, amerudi pale sasa. Hajazoea kutazamana hivi, kuangaliana hivi. Tayari kila mtu ameshafuata na akimwangalia anasema, mbona naona mbona unacheka? Umefanya tayari ugomvi. Hawajazoea kukaa pamoja. Hawajazoea kukaa pamoja. Ugomvi tayari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wamevuka ng'ambo. Natamani leo, siku ya leo, Bwana avuke na wewe ng'ambo. Hujanielewa ninachokizungumza. Natamani katika mahubiri haya na mafundisho haya, Bwana avuke na wewe ng'ambo leo. Avuke na ndoa yako, avuke na kazi yako, Biashara yako, avuke na watoto wako, avuke na maisha yako, avuke na kila kitu, avuke na maisha yako. Akivuka na maisha yako, hakika utakuwa na amani kwenye maisha yako, na Mungu ataendelea kukupigania, na Mungu ataendelea kukuinua. Simama nikuombee.